Na Suraj, mimi siwezi kuvumilia. We KP! We KP, unakwenda wapi?
Nakwenda kwa Zebu.
What? KP, sijakusikia vizuri ama?
Nimekuuma eh? Sikiza Sheila. Nilijua tu nikimtaja Zebu itakuuma kama jinsi ambavyo mimi imeniuma baada ya kuona wewe ukiwa umesimama na mwanaume mwingine.
KP, kwa hiyo hiyo ndo sababu inakufanya uende kwa Zebu?
Mimi nimemtaja Zebu ili wewe uumie kama jinsi ambavyo mimi nimeumia. So bila kupoteza muda, naomba uniambie yule mwanaume ni nani?
Oh, KP. Sikuwahi kuwaza kama unanipenda kiasi hiko. Hadi unakuwa na wivu juu yangu.
Sheila, stop. Naomba uniambie yule mwanaume ni nani. Kuhusu kukupenda, yes, nakupenda na nakupenda sana tu. Ila nahisi wewe unatumia upendo wangu kama fimbo kuniadhibia, si ndio?
Hapana mume wangu, sio hivyo ninavyofikiria. Tena naomba uondoe mawazo hasi kichwani kwako, sawa eh?
Sheila, acha maneno mengi, naomba uniambie yule mwanaume ni nani.
Basi mume wangu usikasirike, naomba nikukutanishe naye.
Dem, yani unikutanishe mimi na yule mwanaume wako ambaye mlikuwa mnakaa kaa tu na kuzungumza zungumza pasi kunihofia mimi mmeo.
Tafadhali mume wangu, naomba nikutambulishe kwake.
Okay. Whatever.
Oh, wajinga ndio waliwao. Wajinga ndio waliwao. KP, huyu ni yule mtu muhimu ambaye nilipanga nikukutanishe naye hapo awali. Anaitwa Suraj. And Suraj, huyu ni mume wangu kipenzi, anaitwa KP. Nadhani unamfahamu.
Oh, nimefurahi kumfahamu na pia naomba unisamehe mke wangu, sikulijua hilo kabla na ndio maana nikawa na wivu dhidi yako.
Okay mume wangu, najua unanipenda sana, ndio maana una wivu juu yangu. Basi jamani, mimi naombeni niende ndani mara moja, nyie endeleeni kuongea hapa. Nakuja, sawa eh?
Sawa.
Baba.
Binti yangu.
Baba, najua umekuwa sehemu ya kunikwamisha kwenye mipango yangu mingi sana tu, japokuwa mimi ni binti yako.
Kweli eh?
Daddy, please do me a favor.
Favor. Unataka nikufanyie nini binti yangu?
Nimemkomesha. I did him so bad. I think he's dead right now if he's not fainting. Mimi ndo Divozi Manuva Digala. Mkulu wa kukaya. I know what I'm doing.
Divozi.
Manuva.
Inaonekana leo una furaha
sana bosi. Yaani leo nimefurahi mno kumzibua yule Cheusi Mangala. Konzi moja tu kuna chuma hiyo. Cheusi Mangala chali. Yaani nimefarijika wewe. Yaani kama ni mpambano wa masumbwi bosi. Pale nimempiga KO.
Shauri yako Dibozi. Akija hapa ataanza na wewe.
Wewe bosi. Si ulisema hawezi kufika eneo hili?
Kuja anaweza, isipokuwa huko alipo kwa sasa hawezi kujua tupo eneo gani, kwa sababu ile eneo nimeliwekea ulinzi wa kutosha kiasi kwamba hata iweje akilisachi kwenye rada zake hawezi kutupata. Sijui umenielewa Dibozi?
Hala. Ila bosi, akija hapa naomba unipe power nimzibue kisawasawa mpaka jiulize hili chawa la aina gani?
Usijali Dibozi, baada ya hizi siku mbili nguvu zangu zitarejea kama kawaida na nitakuwa na uwezo wa kupambana na Suraji kisawasawa na tutaenda kumchukua KP.
Ila bosi, na wewe unaonekana una furaha Ipi siri ya furaha yako?
sana. Wewe mwenyewe unajua Dibozi.
KP.
Nani mwingine?
Hai jamani, hadi raha.
Ai! Kiukweli Dibozi, nikiwa na KP huwa najisikia raha sana hadi najisahau.
Ah. Yaani wewe hunishindi mimi na mainda wangu.
Dibozi, nini sasa?
Unanikumbusha mainda.
Come on, nyamaza.
Baba, naomba Suraj aje humu ndani ili nipate kumtambulisha kwa KP.
Yaani unataka kuleta shetani kwenye nyumba yangu?
Baba, tafadhali nakuomba uwe mwema kwangu japo kwa leo tu. Nakuomba baba yangu.
Ah, kwa unataka mimi niwe mwema ili uwe karibu na mtu ambaye sio mwema, si ndio?
Sio hivyo baba, basi fanya hata kwa ajili ya KP, please.
Kwani KP ndo kaja kuniomba?
No baba, ni mimi lakini please.
Sasa kwa nini unamuhusisha KP? Eh? Haya. Na huyo Suraj anakuja kama nani?
Anakuja kama shemeji yake KP.
Eh?
Please dad. Kumbuka mimi ni binti yako kipenzi na wa pekee.
Sawa binti yangu, haina shida.
Thank you dad. Ila please akija usije ukaharibu.
Kwa mimi ni mharibifu, si ndio? Basi asije.
Basi basi baba, nilikuwa nakutania.
Sawa binti yangu, mkaribishe tu mgeni ndani.
Sawa baba.
Ah.
Jamani, twendeni ndani basi.
Okay.
Ah. Karibuni wageni. Karibu sana mke wangu. Karibu mgeni. Na viti hapo. Hiyo ni Methali 23 13. Semie mtoto Bwengo. Wewe. Si utakaeje hapa, nikaa hapo utakaeje kwa wapenda nao. Samahani. Kumbe nimekuumiza bwana. Pole sana, pole baba. Pole.
Baba tafadhali, kaa pale basi.
Sasa mimi kosa langu ni nini? Ni kumkaribisha mgeni na kumwambia pole.
Mimi sijasema una makosa.
Sasa mbona unaniambia kwa ukali? Kwani wewe ni polisi?
Basi baba yaishe, nenda ukakae.
Ajabu.
KP, kama nilivyokuambia, huyu ni Suraj, ni mtu muhimu sana ambaye ana umuhimu kwenye maisha yetu.
Endeleeni.
Kwa hiyo ndio hivyo mume wangu. Kwa kuwa ile siku ilishindikana kukutana, nikaona leo isiwe mbaya mkafahamiana, maana huyu Suraj ni msaada mkubwa sana kwetu.
Bibi kwani hamjui kuona mtu akiwa anako? Si muendelee.
Okay baby, ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Ah, okay. Nimefurahi kumfahamu.
Nimefurahi kukufahamu pia. Na kama ulivyosikia, mimi ndiyo Suraj. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao walikusaidia sana wakati wa matatizo yako.
Waongo wao. Tena waongo wao. Waongo wao. Waongo wao. Tena waongo wao. Waongo wao. Waongo wao. Tena waongo wao. Waongo wao. Usiwaamini waongo wao. Tena waongo wao. Waongo wao. Vipi kwani? Endeleeni. Eh?
Baba, unamaanisha nini kusema waongo?
Mimi naimba nyimbo ya Rayvanny na Linex. Wala sihusiani na hichi kikao chenu. Au kuimba ni dhambi jamani? Basi mimi ngoja niondoke sasa, niwachie kikao chenu. Eh? Maana naonekana kama nawakera.
Bora uende baba.
Sawa, lakini sio vizuri mgeni amefika hapo hujampa hata kinywaji. Acha tu leo mimi nimletee hata maji ya kunywa. Si ndio? Mgeni, chukua maji basi, hata kinywaji. Chukua basi, wewe uliona wapi mgeni akawa anakataa kinywaji? Kitu tupokea basi.
Vipi kwani?
Mimi mwenyewe sijui.
Hujui nini wakati nasikia harufu ya mafuta taa baba?
Eti hata mimi nasikia.
Eti nini sasa baba? Kwa nini umeleta mafuta taa?
Mwanangu, si unajua uzee huu. Unajua na mafuta hata na maji yanavyofanana. Sasa pindi na mimi na ndo nikajikuta nimeyachanganya. Sikujua.
Ah!
Sheila!
Yaani hii ndo dawa yao. Hakuna kupumua. Ni mwendo wa mafuta ya taa. Da deki.
Abe Suraj.
Sheila, unajua nimemvumilia sana babako. Na unajua nina uwezo wa kumaliza ndani ya sekunde 3 tu.
Najua Suraj, najua kila kitu. Ila hatutaki kuweka hasira mbele.
Hata kama, kumbuka, mimi huwa sipendi dharau.
Najua Suraj, ila unatakiwa uwe mpole mbele ya KP ili iwe rahisi kutufanikishia mipango yetu kama nilivyokuambia awali.
Hakuna kitu kama hicho. Kumbuka, mimi ni Suraj na kamwe wala sikuzaliwa mimi kuwa mpole. Hata huyo mpuzi wako KP bado nina mashaka naye.
Wasiwasi wa nini tena Suraj, wakati tulimwekea mtego na tukapata majibu?
Hiyo haitoshi. Kumbuka, muda mchache uliopita huyo Zebu alikuwepo humu ndani na hata cha wake Dibozi naye alikuwepo.
Na Dibozi alikuwepo?
Ndio.
Walikuja kufuata nini Suraj?
Sasa hilo swali anatakiwa alijibu mumeo.
Oh.
Mwite KP hapa. Asituchezee akili sisi.
We KP!
Yes. Niko hapa.
Wewe. Kabla sisi kufika hapa, Zebu ulikuwa naye humo ndani. Ni kweli ama si kweli?
We KP. Si unaulizwa, jibu.
Ndiyo, Zebu nilikuwa naye.
Alikuja kufanya nini?
Alikuja akanikumbatia, akanibusu sana, kisha akaniambia kwamba ananipenda mno, ananihitaji sana kwenye maisha yake, na akaniambia kwamba hapa duniani hakuna mwanaume yeyote anayempenda zaidi yangu mimi.
What?